Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Kijana mmoja alimuuliza shekhe wake, alimuuliza: ya shaykhi, kaifa a'rifu fi ayi zumari sauhshar? Shekhe langu, na kuomba unielezee, mimi nitajua vipi kwamba siku nitakapofufuliwa nitafufuliwa na watu gani? Leo niko hai, lakini iko siku nitakufa, na baada ya kufa nitafufuliwa. Sasa nataka nijue kuanzia leo nikiwa hai kwamba siku nitakapokuwa nafufuliwa nitafufuliwa na watu gani? Nitafufuliwa na watu wa aina gani? Yule shekhe akamjibu yule mwanafunzi wake maneno ambayo ni machache sana yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ya bunayya, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba. Amwambia, mwanangu, mtume wetu al-Mustafa yuwasema kwamba mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule aliyokuwa akimpenda katika moyo wake. Sasa kisa hichi kifupi ndicho kinachonifanya mimi leo nijigeukie nafsi yangu na wewe nikugeukie, tuulizane kwa pamoja, ni kina nani tunaowapenda? Ni kina nani tuliowaeka katika vifua vyetu? Ni kina nani ambao watembea kwenye mishipa na damu zetu? Tukiwachunguza tukawaona kwamba ni watu wabaya, basi tufanye haraka kuwatoa, kwa sababu siku ya Kiyama tutakwenda kulia. Tukichunguza tukiona tulioweka moyoni ni watu wazuri, ni watu wa Mungu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu yuwapenda, ni mtumi wake, ni masahaba, ni waja wema, basi tuzidi kuwabakisha na tuzidi kuwapenda, kwa sababu siku ya Kiyama tutafufuliwa na hao. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kuwapenda waja wema. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kuipenda dini yake, kuwapenda masahaba, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.